Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji duniani katika miaka ya hivi karibuni, pamoja na kuibuka kwa misimamo mikali ya kisiasa inayofumbatwa katika utaifa usiokuwa na mvuto wala mashiko kwa ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, ubaguzi na chuki dhidi ya wageni ni kati ya changamoto zinazoendelea kutishia mpango mkakati wa kanisa katika huduma kwa wakimbizi, wahamiaji na watu wasiokuwa na makazi maalumu. Kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaotaka umaarufu wa kisiasa kwa kuonesha ubabe dhidi ya wakimbizi na wahamiaji. Kanisa Katoliki katika sera na mikakati yake kuhusu huduma kwa wakimbizi, wahamiaji na wale wanaotafuta hifadhi ya kisiasa linapenda kukazia kwa namna ya pekee umuhimu wa kuwapokea, kuwalinda, kuwaendeleza na kuwahusisha wakimbizi na wahamiaji katika maisha ya jamii inayowapatia hifadhi. Wakimbizi na wahamiaji ni baraka na neema kwa kanisa na jamii katika ujumla wake, ni kielelezo cha umoja wa ukatoliki wa kanisa na ushuhuda wa utume wa kanisa, na kwamba wanaweza kuwa ni chachu ya utakatifu wa maisha, urafiki na kama sehemu ya majadiliano ya kidini na kiekumene yanayofumbatwa katika huduma kwa wakimbizi na wahamiaji. Baba Mtakatifu Francisco katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro amejipambanua kuwa mchungaji na nabii anayeendelea kutoa kipaumbele cha pekee kwa ajili ya huduma bora kwa wakimbizi, wahamiaji na wale wanaotafuta hifadhi ya kisiasa sehemu mbalimbali za dunia. Kuna ushuhuda wa kutosha unaobubujika kutoka katika mamlaka fundishi ya kanisa, yaani magisterium, kuhusu wakimbizi na wahamiaji. Ni katika muktadha huu wa changamoto, matatizo na fursa zinazoibuliwa na wakimbizi, wahamiaji na wale wote wanaotafuta hifadhi ya kisiasa wanapaswa kuzingatia. Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki Afrika ya Kati hivi karibuni limekuwa na mkutano wake mkuu wa mwaka huko nchini Equatorial Guinea. Maaskofu wanabainisha kwamba changamoto za wakimbizi na wahamiaji zinahitaji kuvaliwa njuga kwa kuwekewa sera na mikakati bora zaidi ili kulinda utu, heshima na haki msingi za wakimbizi, wahamiaji na wale wote wanaotafuta hifadhi, usalama na maisha bora zaidi ughaibuni. Takwimu za shirika la ushirikiano na maendeleo ya kiuchumi zinabainisha kwamba changamoto ya uhamiaji barani Afrika ni sawa na asilimia 14.1 ya wakimbizi na wahamiaji wote duniani. Barani Afrika kuna wakimbizi zaidi ya milioni 24 wanaotafuta hifadhi na kwamba inakadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2050 idadi ya wakimbizi na wahamiaji kutoka barani Afrika itakuwa imefikia wahamiaji milioni 34. Vijana wengi kutoka barani Afrika wamekuwa wakihatarisha maisha yao kwa kudhani kwamba barani Ulaya kuna maisha bora zaidi, lakini ukweli wa mambo ni kinyume cha matamanio na matarajio yao halali. Kuna watu ambao wanakimbia vita, dhuluma, nyanyaso, umaskini pamoja na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katolika Afrika ya Kati linakazia haki ya watu wa Mungu kutohama na kukimbilia ughaibuni, ambako uzoefu unaonyesha kwamba wanakumbana na mateso makubwa. Changamoto kubwa ni kuhakikisha kwamba makanisa mahalia yanasaidia kuwafunda vijana kanuni, maadili na utu wema pamoja na kuonyesha uzalendo wa kuzipenda nchi zao. Kuna haja kwa kanisa Afrika ya Kati kuunda umoja na mshikamano wa kikanda ili kuwahudumia wakimbizi na wahamiaji, sanjari na kukazia wajibu wa mashirika ya misaada ya kanisa Katoliki, yaani Caritas, katika ngazi mbalimbali.
Njia zangu nazopita zimechaka, tena zimechoka sana, lakini we hukuwahi niacha kila nakopigana. Njia ndefu peke yangu siwezi, tazama unavyonibeba, napopata kiu na maji sioni, tazama unavyoninywesha. Mi naomba dua nafunga sana, ila bado janionesha, ila mpaka leo nakazana, iko siku tanwezesha. Ulituahidi Baba Godio, hautotwacha wenyewe, kila tunaposhindwa Baba Godio, tutakuwa na wewe.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, maadhimisho ya siku ya wakimbizi duniani wenye fursa ya kuragibisha changamoto, matatizo na fursa zinazopatikana kutokana na tema hii. Kuna haja kwa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu kufanya tafiti kuhusu mambo yanayopelekea wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji kutoka barani Afrika. Umefika wakati wa kushirikiana kwa karibu zaidi na mabaraza ya maaskofu sehemu mbalimbali za dunia ili kubadilishana uzoefu, mang'amuzi na changamoto zinazoibuliwa na wakimbizi na wahamiaji.
Makanisa mahalia yashirikiane kwa dhati kabisa na serikali zao kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na haki msingi za wakimbizi na wahamiaji, kukazia na kuhimiza utengenezaji wa sera na mikakati ya uchumi shirikishi ili vijana waweze kuchangia katika ustawi, maendeleo na mafao ya nchi zao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, rushwa na ufisadi wa mali ya umma ni kati ya vichocheo vikubwa vya wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji duniani. Elimu bora na makini wasaidie vijana kupambana na hali zao ili ulimwengu uweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi kuliko tabia ya kutaka kukimbia matatizo ili kupata nafuu ya maisha. Familia ziwe ni vitovu vya malezi na makuzi bora ya watoto, na kwamba watoto wote wapewe fursa ya kusoma na kujiendeleza zaidi. Maaskofu wanawataka vijana wa kizazi kipya kukuza moyo, juhudi, bidii na maarifa ya kazi ili kuweza kujipatia mahitaji yao msingi sanjari na kuendelea kuzitegemeza familia zao. Jumuiya ya kimataifa katika ulimwengu mamboleo inakabiliana na uvunjifu mkubwa wa haki msingi za binadamu kutokana na vita, kinzani na mipasuko ya kijamii, kidini na kikabila. Kuna umaskini mkubwa wa hali na kipato, uhalifu unaofanywa na magenge ya kitaifa na kimataifa, pamoja na kuendelea kuibuka kwa mifumo mipya ya utumwa mamboleo, ukoloni wa kiitikadi, pamoja na biashara haramu ya binadamu na viungo vyake. Yote haya ni mambo yanayonyanyasa na kudhalilisha utu na heshima ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Baba Mtakatifu Francisco anasema biashara ya binadamu na viungo vyake ni donda ndugu katika ulimwengu mambo leo. Vijana wanapaswa kutambua kwamba kuna mifumo mbalimbali ya utumwa mamboleo na ukoloni wa kiitikadi. Chanzo kikuu kinachopelekea mafuriko ya biashara haramu ya binadamu pamoja na mifumo ya utumwa mamboleo ni umaskini wa hali na kipato, ni dalili za kumong'onyoka kwa kanuni, maadili na utu wema. Watu wanaotumbukizwa kwenye utumwa mamboleo ni wale wanaokabiliwa pamoja na mambo mengine na baa la njaa, ukosefu wa fursa za ajira na majanga asilia yanayowafanya kutafuta kwa udi na uvumba hifadhi, usalama na matamanio ya maisha bora zaidi. Vijana wa kizazi kipya wanapaswa kuwa makini na macho ili kamwe wasitumbukizwe kwenye mifumo mbalimbali ya utumwa mamboleo na huko wakajutia maisha. Vijana wajenge utamaduni wa kufanya kazi kwa juhudi, bidii na maarifa ili waweze kujiletea maendeleo yao wenyewe na jamii inayowazunguka. Hakuna njia ya mkato katika maisha wala hakuna mteremko wa maisha kama kule kwa Sadala, bali ni mapambano hadi kieleweke. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Afrika na Kati ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Kuna jeraha la mwili, kuna jeraha la roho, na yote yahitaji tiba, tiba ya neno, ya tendo na ya maombi, ni tunda la mawazo ya amani. Kumbukaneni njiani, msipitane shidani, guse majeraha, kumbe ni faraja, gusa majeraha, mkahurumiane, gusa majeraha, kumbe ni faraja, gusa majeraha, mkahurumiane. Anayemwacha mwenzake mwenye jeraha njiani, ajipotezea akiba ya yule atakayemuinua yeye, akipata jeraha baadaye. Kumbukaneni njiani, msipitane shidani, guse majeraha, kumbe ni faraja, gusa majeraha, mkahurumiane, gusa majeraha,